Msanii Baba Levo aliahidi ya kwamba atafunguka mbele ya waandishi wa habari, na miongoni mwa vitu ambavyo atavizungumzia ni pamoja na ishu ya nyumba ya Mwijaku ambayo siku ya jana Mwijaku alitambulisha mjengo huo rasmi na kueleza Tanzania ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, kwa akaamua kujizawadia mjengo na vitu vya namna hiyo. Stories zilikuwa nyingi, mambo yalikuwa mengi. Sasa leo hii Baba Levo ameamua kufunguka na kuelezea kile ambacho anakifahamu kuhusu mjengo ule. Na kama utakumbuka, hivi karibuni Mwijaku na Baba Levo wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali kwa pamoja, hata madili na nini, kusafiri. So kuna namna yake ameeleza vile ambavyo anafahamu kuhusu mjengo huo. Lakini tu nikufahamisha kwamba Baba Levo amefunguka wakati akipatiwa ubalozi tena na kampuni ambayo ilimwamini kwenye masuala ya simu, kampuni ambayo imekuwa inajihusisha na uuzaji wa vifaa vya electronic. Aliwahi kuwa balozi kwa kipindi cha nyuma, lakini wameendeleza naye mkataba kutokana na namna ambavyo wameona amekuwa akipambania kombe, akijitahidi kufanya kazi nzuri, na hivyo hata kumzawadia simu mbili za iPhone 15 kwa ajili yake yeye pamoja na mke wake Mama Ruby. Sikia hapa kutoka kwake Baba Levo.
Nimeona ndugu yangu, rafiki yangu Mwijaku jana amefanya kitu kikubwa sana. Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kabla sijaelezea mengine, lakini kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi. Nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa ile. Cha pili, nimefurahishwa na namna ambavyo amewakomesha. Kulikuwa na watu wana midomo mingi pa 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 pa, wanazungumzia nyumba ambazo ni za chini. Kwa kwanza Peter Msechu amekuwa akitutesa na nyumba yake ya chini. Tulikuwa tunamwambia hii nyumba uliojenga sisi tutaitumia kuweka vifaa vya ufundi wakati tunajenga magorofa yetu. Umeelewa vizuri? Nadhani anaanza kuona magorofa na nataka nikuambie kitu kimoja. Gorofa ni gorofa tu. Japo kweli gorofa la Mwijaku ni lembamba sana, kuna sehemu kwenye corridor lazima upite umenanili unajibana hivi. Yaani sijawahi kuona ile, kwa mara ya kwanza nimeshuhudia gorofa modo. Ile ni modo. Umeelewa vizuri? Leo nimeshuhudia hii ya Mwijaku ni modo ambayo sijawahi kuiona. Au sio bwana? Na juu kule nataka nimwambie Mwijaku, ile sio swimming pool, kile ni kisima. Kajenga kisima, anasema ni swimming pool. Nadhani wote mnajua swimming pool jinsi inavyokuwa, uwaga inakuwa unaanza na level ya level fupi, na kila unavyozidi kwenda unazidi kuingia kwenye deep, au sio bwana? Lakini ile imekaa hivi ni kama kisima ambacho kiuhalisia uwaga tunatumia kupondea chokaa na nini kwa ajili ya kuweza kusikimia kwenye nyumba zetu. So kiuhalisia pale hakuna nyumba. Na kingine anaongea sana, kwa nini hamumuulizi kuhusu hati ya nyumba? Hati iko wapi? Hati inasoma jina la nani? Umeelewa vizuri? Tunampongeza hata kama ni mkopo ni nini, atalipa kidogo kidogo, wala hiyo haina shida yoyote. Na hati haina jina lake. Muulizeni yale magari, zile kadi zipo zote zimewekwa bondimani, maana wote huenda kuweka hapo kununua simenti ya matofali na kila kitu. So kuna siku marejesho ya Kigoma, nadhani mtashuhudia benki inachukua nyumba zake. So that is, na mimi sitaki kuonekana kama namuonea wivu na kila kitu. Kwanza nampongeza kwa sababu kwenye upande wa machawa ameonyesha chawa ambao experience ya juu, na yeye ananijua mimi kwamba ni nini kinachokuja mbele yake. Mwezi wa 9 nitawaita mje mshuhudie nyumba ya mtu ambaye ana akili timamu. So ile gorofa modo, umeelewa, gorofa nyembamba. Yeye mwenyewe bafu, mimi kuna muda nilimuuliza, hili ni bafu la mtu ambaye amejenga gorofa au ni bafu la kwenye treni? Maana yake yani bafu kajibana na yeye unajua Mwijaku yeye mwenyewe ana hips kubwa. Utaendaje kuoga huko? Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Alban Mega Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haenei mle. Umeelewa bana? So all in all tunasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake. Jana nilipigiwa simu na mkurugenzi akiwa pamoja na manager, general manager wa Alban Mega Store, ambao kama watu ambao leo ndo naisikia Alban Mega Store, kazi pekee ya Alban Mega Store ni kuuza vifaa vya kielektroniki original. Maana kuna kuuza vifaa vya kielektroniki vyovyote ambavyo ingine laptop mbovu na vitu kama hivyo, na maduka yanayouza vifaa vya kielektroniki original ndo kazi pekee inayofanywa na Alban Mega Store. So jana walinipigia simu akasema, Baba Levo, agreement yako imeisha na tumeona uwezo wako uliofanya, na sasa tunataka tukupe mkataba mkubwa wa miaka 3. So mimi miaka 3 naiogopa, lakini hela nazitaka kwa sababu kuna midomo mingi sana huko mtaani ya vijana ambao Wanafanya vitu vya uongo uongo, ujanja ujanja na nini, wanajenga jenga vitu vya tutaviongea baadaye, au sio bwana? So we need money, tunahitaji fedha, lakini pia naona ni mtihani mkubwa kuweza kuitumikia Alban Mega Store kwa miaka mitatu mbeleni. So I'm so happy mama, nimefurahi kwanza kwa Alban Mega Store kufurahia kile ambacho nimekifanya kwa muda wote wa miezi 6.
Shukran sana. Thank you.
Lakini second kwa kuona sasa tunaweza tukaendelea tena kufanya kazi na tatu, namna ambavyo nimeweka masharti mapya pia kwenye mkataba mpya, kwa namna ambavyo nimetaka niongezewe maslahi yangu na vitu kama hivyo, na mkaagree kwamba mtaongeza maslahi yangu yawe mapana zaidi. So I'm so happy na naamini sasa nitakuwa na amani na nitaifanya kazi kwa amani zaidi na kwa furaha, kwa sababu nakuwa na sehemu ambapo nina uhakika kwa miaka 3 patanilipa mshahara, patanilipa riziki yangu ambayo nitakutumia mimi na watoto wangu. So I'm so happy. Ijapokuwa moja kati ya makubaliano yetu ni kila mwaka kufanya review, kuangalia wapi ambao tumechemka, wapi ambao tuko sawa na wapi tuongeze, wapi tumezidisha tupunguze. So naamini kwa huu mwaka pia tukifika mwezi wa 12 tutawaita waandishi wa habari na maiki hizi hizi nyingi waje hapa tuwaambie ni nini ambacho kinaendelea Alban Mega Store. Alban Mega Store wanauza laptop original, wanauza computer original kwa bei zao wanaongeza either 15,000 au 10,000 kama faida kwa bei ambayo inauzwa either Dubai au Japani au inauzwa China. Akija hapa hawaweki tamaa, wanaongeza faida kidogo. Kwa mfano mimi nimeshuhudia Alban Mega Store wakiongeza faida ya 100,000 tu kwenye simu ya iPhone 15. Umeona bwana, tofauti na watu wengine akinunua simu anaweka faida 500,000, milioni, ambao kiuhalisia anakuja kuwaumiza Watanzania na anasababisha mfumuko wa bei katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuongeza bei vitu bila sababu zozote za msingi. Na nawaambia Watanzania, njooni Alban Mega Store, tuna maduka mawili kwa sasa hivi. Lipo hili ambalo tumefanyia leo press conference, liko hapa City Mall Kisutu, lakini tunalo duka lingine liko Dodoma, karibia na NK Club pale. Ukifika NK Club zamani kwa pembeni hapo utaliona duka la Alban Mega Store. Ulizia kifaa chochote cha kielektroniki. Kama hakipo dukani basi kipo store, utaletewa na utaweza kwenda kukitumia bila wasiwasi wowote. We are so happy also bwana kuwahudumia Watanzania kwa kuwauzia vifaa original.
Shukran sana. Mpya kabisa hii.
Yeah.
Tunakutunuku wewe.
Asante sana.
Tunajali familia hapa Alban Mega Store.
Ndio. Yes.
Mama Ruby kajifungua. Jamani, zawadi yake apelekewe.
Mama Ruby. Ni lazima apewe Mama Ruby mwenyewe au kama nina sehemu yoyote ya kufanya mambo yangu hii ni ya Mama Ruby.
Hapana, yani iende kwa Mama Ruby. Shukran.
Asante sana.
Ndio.
Bana, nimejiokotea au sio bana, iPhone 15 mbili na hizi ndio wanaitaga nini? Titanium.
Natural titanium, the newest color for the iPhone 15 Pro Max.
Yes. Yes, hapa tunauza shilingi ngapi?
Hapa tunauza kwa 3,650,000 peke yake.
Kwa hiyo hapa nimejikusanyia milioni 7.
Na inakuja na warranty ya mwaka mpya, store warranty and of course plus the Apple warranty as well.
Haya, jamani, milioni 7 hii. Nashukuru sana ndugu yangu. Mwambie mkurugenzi nashukuru sana kwa hichi mnachokifanya na nitaendelea kuyafanya yaliyo mema ya hapa Alban Mega Store.
Karibu sana.